Urwa ni mmoja katika tabi'in, alipatwa na ugonjwa katika mguu wake, akaambiwa mguu ukiwachwa huo utaoza na muozo uzidi kupanda. Sasa mguu lazima ukatwe, mguu lazima ukatwe. Na wakati huo hakuna sindano ya ganzi. Akaambia nu'tika khamran tashrab hatta takuna sakrana, tunakupatia pombe unakunywa mpaka uwe umeshalewa ndio tukukate. Akasema la, sitaki pombe. Fa idha aradtum an taqta'u rijli faqta'uha fi salah, mkitaka kukata mguu wangu ukateni nikiwa katika swala. Masala ya pombe ni leo ndo mkate, staki, nikiwa katika swala kateni. Kwa nini? Akasema wallahi mimi niko katika swala niko na furaha na niko na raha na lolote ninalofanywa sihisi. Angalia imefika wapi? Ndio Allah asema kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Akusema alladhina hum yusallun, akusema wale ambao kwamba wanaswali. Tunaoswali ni wengi, lakini amesema wale ambao kwamba katika swala zao kuna khushu. Kuswali tuswali, khushu hatupati. Akaja akakatwa mguu wake na yuko ndani ya swala na hakusumbua, sababu alikuwa na furaha katika swala, yuko na utulivu na saada na happiness na raha, hana dhiki, yuko mbele ya Mola wake. Hakuna kitu chengine kitakachomshughulisha zaidi yeye kumnongoneza Mola wake na kumwabudu Mola wake. Kwa hivyo fanyeni mtakavyofanya, mimi hichi ndio chanishughulisha. Lile linalonishughulisha mimi mbele ya Mola wangu ni kubwa kushinda nyinyi kukata mguu wangu. Laiti ingekuwa imeishia hapo. Laiti ingekuwa imeishia hapo Waislamu. Baada ya kukatwa mguu, Urwa ibn Rabi'a alikuwa analia sana. Kwamba ya Urwa, atabki ala alqadar, walia ni qadar hiyo, walizoa nini? Kamba ya jamaa, ma tafahamun, nyinyi hamuelewi. Silii kwa sababu nimelilia qadar, silii kwa sababu niko na uchungu, nalia Mola wangu yajua huu mguu ilikuwa wahangaika kuimarisha ibada zake na nyumba za msikiti na kwenda kuwahudumia mayatima na wajane. Wewe, mimi na wewe miguu yetu tutatumia kwa vipi? Waislamu, leo imekuwa hata mtu anayeswali yoswali kwa uvivu. Tutamuona vile amesimama katika sala, amesimama miguu yote iko sawa, lakini umeona amesimama ameenda chini, kana kwamba mguu mmoja mfupi mguu mmoja mrefu, na miguu yote iko sawa. Ndio ile Allah akasema wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama katika sala wanasimama aliyakuwa ni wavivu, na hao ni wanafiki. Yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Hii ndio mushkila. Allah sema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una al-ma'un. Ole wao, wail ni sehemu pia katika moto wa Jahannam wanaoswali. Tukimaliza hapo tutaelewa vizuri. Ni wale wanaoghafilika katika swala zao. Swala ya adhuhuri wataswali magharibi, swala magharibi wataswali saa 6 usiku. Wanaghafilika usali kwa wakati, wataingia sehemu inaitwa wail katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika wakati wa sala akimwambia Bilal, ewe Bilal, tufurahishe na hiyo sala, tufurahishe na hiyo sala. Yani ilikuwa kila kiketi mu'min, kila kiketi yutamani wakati gani itafika time niende kasimame mbele ya Mola wangu, kwa sababu yasikia raha. Lakini ukiketi ukiona ishafika sasa baka dhuhuri tayari hiyo, ishafika saa 10 arsi tayari bwana, na biashara ndio imenoga, taswali baadaye tu. Lakini muumini wa kweli ilikuwa kila ukiketi ufikiria muda utafika saa ngapi twende tukaswali. Qalbuhu muallaqun bil masajid, Nyoyo zao kalbuhum muallaqun bil masajid, zimefungwa na misikiti. Kila ukiketi wafikiria wakati gani utaenda kuswali, wafikiria wakati gani utaenda kuswali, kila ukiketi. Muhammad ibn Sirin anasema miaka 20 hajaadhini imamu msikitini isipokuwa mimi nilikuwa ndani ya msikiti. Miaka 20 ama 40? 40, 40 years imamu yaadhini yosikia. Nasema hiyo 40 years imamu waswalisha, mimi niko nyuma yake. Wewe tu usipige 40 years, piga hii wiki tu, wiki moja. Je, imamu aliadhini huko msikitini? Labda imamu amepiga salamu ndo watawadha, salamu alaikum wa rahmatullah, ndo wasukutua ushatoka chooni, assalamu alaikum wa rahmatullah, waingia wasali sala yako. Ikizidi mwenye bidii sana atakuja imamu raka ya mwisho ndo amesharukuu hivyo. Watu walitambua furaha ya sala, wakawa kila wakati watamani kuwa mbele ya Mola wao, kila wakati watamani Mola wao hawaone wakiswali. Wallahi, kusimamisha swala inavyotakiwa, ukatulia ndani ya swala inavyotakiwa, utapata furaha, utapata utulivu, utapata saada, utapata happiness, utakuwa hauna na wasiwasi wewe, kwa sababu yule ambaye kwamba anakusikia, ambaye kwamba yuweza kufanyia kila kitu unachokitaka, ndio uko mbele yake wewe, wamwabudu, utulivu utapata. Lakini kwa nini sisi hatuna utulivu katika swala? Kwa nini sisi hatuna saada na tunaswali? Kwa sababu tutatekeleza jukumu. Maliza maliza, twende tukanywe chai bana. Time, time.